One.
Lounge areas. Correct.
Kuelekea katika maeneo yetu ya kukaa.
This arch here represents like the equator. We call it the equator location. So half the property is located on the right and the other half on the left. So the symmetry from the main gate to the middle arch here all follow one line. So they'll have a jacuzzi, showers, and treatment rooms out here. Good, yeah. So the idea was to have services and luxury that represent the property. On this side, Your Excellency, all the rooms are named after jewels. We have the outside jacuzzi area. All the wood workmanship that was done here on site in the hotel. All the photographs, the artwork are to represent basically the culture of Zanzibar. And the fish that we have put with the mosaics inside, the yellowfin tuna, which is in the waters of the Indian Ocean. So everything supposed to be local. We like to say that we have the largest spa in Zanzibar, as more and more people coming now, wellness is a big
Maeneo mawili makubwa ambayo muhimu sana kwa utalii ni viwanja vya ndege na bandari. Kama mnavyoona, kiwanja cha ndege cha Abeid Amani Karume hapa Unguja kiko katika ujenzi wa Terminal 2. Tunaijenga VIP, tunajenga jengo la biashara, alimradi uwanja unajengwa kila pahali. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma nzuri kwa watu wote wanaoingia hapa Zanzibar. Maana sehemu ya kwanza unapoiona ukiingia Zanzibar ni uwanja wa ndege. Tunamshukuru Mungu kwamba Terminal 3 iko vizuri na kila mtalii akija pale anafurahi kwa kuiona Terminal 3. Sasa kazi inaendelea Terminal 2. Wale wageni wa domestic nao wapate sehemu nzuri, isiwe domestic iko vibaya, ni mpaka upande ndege za nje ndio uwe vizuri. Baada ya muda mfupi sana mtaiona domestic terminal yetu 2 itakuwa ina viwango vya kimataifa. Lakini pale bandarini kuna msongamano mkubwa sana sasa hivi wa abiria. Tunahakikisha kuna kampuni tayari imeshapewa kazi, itaanza ukarabati wa eneo la bandari ya Malindi upande wa abiria. Lakini wakati huo huo tunajenga pale Mpigaduri ili tuhamishe shughuli za bandari ya abiria kutoka Malindi kwenda Mpigaduri. Washakereka. Lakini sisi tunaendelea. Bandari ya Malindi ndio kama nilivyosema, bandari ya Mangapwani baada ya muda mfupi sana itaanza. Kule Shumba, Pemba tunajenga na maeneo mengi mengineyo. Lakini habari njema kwa kisiwa cha Pemba ni kwamba tayari mkataba umeshasainiwa, mkandarasi wakati wowote ataanza ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Pemba. Tunaifungua Pemba kiutalii, na kule Pemba kuna maeneo mazuri sana. Sina shaka tukiwa na airport nzuri ya kimataifa, na Pemba nayo itakuwa na utalii kama ambao uko hapa Unguja. Maeneo mawili makubwa ambayo muhimu sana kwa utalii ni viwanja vya ndege na bandari. Kama mnavyoona, kiwanja cha ndege cha Abeid Amani Karume hapa Unguja kiko katika ujenzi wa Terminal 2. Tunaijenga VIP, tunajenga jengo la biashara, Alimradi uwanja unajengwa kila pahali. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma nzuri kwa watu wote wanaoingia hapa Zanzibar. Maana sehemu ya kwanza unapoiona ukiingia Zanzibar ni uwanja wa ndege. Tunamshukuru Mungu kwamba Terminal 3 iko vizuri na kila mtalii akija pale anafurahi kwa kuiona Terminal 3. Sasa kazi inaendelea Terminal 2. Wale wageni wa domestic nao wapate sehemu nzuri, isiwe domestic iko vibaya, ni mpaka upande ndege za nje ndio uwe vizuri. Baada ya muda mfupi sana mtaiona domestic terminal yetu 2 itakuwa ina viwango vya kimataifa. Lakini pale bandarini kuna msongamano mkubwa sana sasa hivi wa abiria. Tunahakikisha kuna kampuni tayari imeshapewa kazi, itaanza ukarabati wa eneo la bandari ya Malindi upande wa abiria. Lakini wakati huo huo tunajenga pale Mpigaduri ili tuhamishe shughuli za bandari ya abiria kutoka Malindi kwenda Mpigaduri. Matarajio ya serikali ni kwamba wawekezaji wataendelea kutumia fursa zilizopo za kuwawezesha wajasiriamali wetu wadogo wadogo na wakubwa walioko katika nchi hii ili waweze kunufaika na uwekezaji huu. Pale tunaposema utalii kwa wote, tunakusudia watalii waweze kupata sehemu nzuri ya kuja kustarehe hapa Zanzibar, lakini wakati huo huo wananchi wa Zanzibar waweze kunufaika na uwekezaji huo wa kitalii. Na njia za kunufaika ndio hizi nilizozitaja. Kwa hivyo ni matarajio yetu kwamba wawekezaji watazingatia haya niliyoyasema.
Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar katika kipindi cha uongozi wako imefanikiwa kusajili miradi mipya ya uwekezaji zaidi ya 380 yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 5.5 ambayo inategemewa kutoa ajira zaidi ya 20,000. Hii ni sawa na 6% ya ile ahadi ya ajira 300 ambazo zitatoka kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Kusini ndio mkoa unaongoza kupokea uwekezaji mwingi wa sekta ya mahoteli katika kipindi cha uongozi wako. Jumla ya miradi 137 sawa na 39% ya miradi yote iliyosajiliwa ZIPA ipo katika mkoa wa Kusini Unguja. Uwekezaji wa miradi hii unakisiwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 464.
See, when investors look today on where to go, they look for opportunity. And with the globe becoming smaller, they have options. And Your Excellency, opportunity and vision comes with good leadership. And the reason we have the faith and commitment to continue here in Zanzibar, Your Excellency, is because of your vision. It is because of your leadership. It is because of your passion to continue to develop the country. In the time that we have been here, we have received superb and fantastic support from the Ministries of Investment, from ZIPA, And Bwana Saleh and his team, and we see that this is the team that is committed to people coming to Zanzibar.